Mtazamaji, kwingineko ni kuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema Kenya inashirikiana na Milki ya Kiarabu katika mpango wa lishe shuleni humo nchini. Akizungumza hapa katika kongamano hili wakati alipomkaribisha waziri wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa wa Milki ya Kiarabu Mariam Al Mheiri katika jumba la Harambee, wawili hao walijivunia uhusiano mwema uliopo huku Kenya ikitarajia kushirikiana katika mambo kadha wa kadha ili kuweza kuhakikisha kuwa mataifa haya mawili yote yanaweza kufaidika.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema kwamba Kenya inawajibika kuhakikisha idadi ya wanafunzi katika mpango huo imeongezeka kutoka wanafunzi milioni 1.8 hadi wanafunzi milioni 10 kufikia mwaka 2030.
In areas where we have a school meals program, the enrollment in the school is very high and the retention rate, the children stick in school. So we really want you to intercede for us with your government, to be our advocate and see whatever support you can give to this country in that program. And it's well laid out in the concept note that we sent through diplomatic channels. And we trust that in keeping to our tradition and friendship, the United Arab Emirates will hold our hand and assist us in that aspect.
Mwaka huu Kenya imeongeza maradufu uwekezaji katika mpango wa lishe shuleni kutoka shilingi bilioni 2.1 hadi shilingi bilioni 5.8. Gachagua aidha amesema mpango huu utafanikisha juhudi za kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni na kuhakikisha wanaendelea na masomo yao.
Again, we enjoy very good arrangements on matter security and defense. We are having very good cooperation in terms of combating terrorism and making sure that our young people are not radicalized. And that is why our school meals program is very important for us, because when these children don't go to school, they become easy prey to be recruited into terrorism groups.
Kwa upande wake, Waziri Mariam Al-Meiri alipongeza Kenya kwa kuandaa kongamano la bara Afrika kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, akilitaja kuwa fursa bora kwa bara Afrika kuangazia changamoto zinazolikumba na kupendekeza suluhu za mabadiliko ya hali ya hewa.
We really want to make sure that the COP28 is a COP for Africa, with Africa.
Wito huo wa mlahaka mwema wa naibu rais unafuatia mkutano wao wa kwanza jijini Rome, Italia mwezi Julai mwaka jana, walipokutana wakati wa kongamano la pili la Umoja wa Mataifa kuhusu mifumo ya chakula duniani na wakaafikiana kuimarisha mipango inayoendelea ya lishe bora.